Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, hali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middlesimba, ni siku nyingine tena, wazungu wanasema it's another beautiful day, another beautiful time, another blessing day. Ladies and gentlemen, once again tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middlesimba. Behind the MIC as normal as usual, Mr. Emma himself Middlesimba niko naye right now. Leo kiherehere changu kimenituma kuongelea mali za baadhi ya wasanii kutoka hapa East Africa. Sio mali tu, utajiri kwa ujumla. Ni nani anaongoza, nani anafuatia, nani anafuatia, nani anafuatia mpaka nane wa mwisho. So leo kiherehere changu kimenituma kuongelea mali za watu. Sijui za kwangu utaziongelea lini. Ebane, bila kupoteza muda tuanze kuongelea mali za wasanii kutoka hapa East Africa. As I told you, tutaongelea kuanzia msanii nambari 1, msanii nambari 2 anayeongoza kwa utajiri, msanii nambari 3, msanii nambari 4, msanii nambari 5 mpaka msanii nambari 6 according to tovuti mbalimbali za burudani kutoka hapa hapa East Africa. Ila kabla sijaongelea mali za wasanii wote kutoka hapa East Africa kwa ujumla, wanaoongoza wale top 6, naomba kwanza niongelee mali za wasanii watatu hawa ambao wako kwenye ushindani mkubwa kutoka hapa hapa East Africa. Kuna Alikiba, kuna Diamond Platnumz, pia kuna Harmonize ambaye right now anakuja kwa kasi sana. Kuna baadhi ya watu pia walikuwa wananiambia ongelea na mali za Harmonize pia. So leo hii nitaongelea mali za wasanii wote kutoka hapa East Africa, lakini kabla sijaanza kutaja ile top 6 ya wasanii ambao wana hela au wana mtonyo mrefu au ni matajiri wakubwa hapa East Africa kuliko wasanii wengine sita tu wale. Kwanza kabisa naomba mniruhusu nitaje mali za wasanii watatu. Je, nani anaongoza hapa, nani anafuatia, nani tajiri? Kuna watu mnamchukulia Alikiba very easy, lakini ana hela, ana mtonyo kweli kweli, na kuna tovuti hapa imetaja utajiri wake wote. Inaitwa NigerRequest.com. Hii ni kutokea kule nchini Nigeria. So baada ya kufanya utafiti wao, baada ya kuchunguza takwimu wameitoa Januari 15 mwaka 2020, wakagundua kwamba Alikiba ana utajiri wa dola za Kimarekani. Nitakujuza hapo mbele. Tuanze na Harmonize kwanza. Harmonize kwa mujibu wa tovuti ya statsmash.com wanasema kwamba Harmonize up to now ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 1.1 mpaka April mwaka 2020. Wanasema kwamba ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 1.1. I don't know ni shilingi ngapi, naomba nizibadilishe ziwe hela au fedha za Kitanzania. Naomba nizibadilishe ziwe fedha halali za Kitanzania tuone ni shilingi ngapi. 1.1 million, 1.1 million to Tanzanian shillings. Wanatuambia kwamba ni bilioni 2.5. Ni bilioni 2, ni zaidi ya bilioni 2.5. So utajiri wa Harmonize umefikia bilioni 2.5 dola za Kimarekani milioni 1.1. Tovuti ya statmash.com wanakuambia kwamba Harmonize ana utajiri huo wa dola za Kimarekani milioni 1.1. Ebana, so inabidi ujue kwamba tunao baada ya tovuti kufanya utafiti wake wamegundua kwamba Harmonize ana utajiri huo wa dola za Kimarekani milioni 1.1 dola, lakini ukibadilisha kuja kwenye fedha za Kitanzania inakuja ni bilioni 2.5. So mfuko wa Harmonize pia sio haba. Mfuko wa Harmonize umevimba sasa hivi. Hiyo ni hadi kufikia April mwaka 2020. So kidogo iko up to date. Tuje kwa upande wa Alikiba. Utajiri wa Alikiba tunao atakuwa na utajiri gani? Alikiba unaambiwa kwamba tunao ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 4. Utajiri wa dola za Kimarekani milioni 4. Kumbuka Harmonize ilikuwa ni bilioni 2.5 alifikisha, lakini Alikiba unaambiwa ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 4 ambazo ni sawa na shilingi za Kitanzania. Ngoja nibadilishe hapa, dola za Kimarekani milioni 4 to Tanzania shilling inakuja bilioni 9.256, inakuja bilioni 9. Unaambiwa Alikiba tunao ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 9. Hiyo ni according to mtandao wa Niger Request.
Not Naija Request, kumradhi, inaitwa Naija Quest, naijaquest.com. So naijaquest.com baada ya kufanya uchunguzi wao wanakuambia kwamba Alikiba ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 9.256. Jamani, ana utajiri wa dola za Kimarekani zaidi ya bilioni 9.2. Sio mchezo. Kuna watu mifuko yao si haba, alafu ana mbwembwe nyingi, yuko kawaida tukimwona unaweza kadhani ana pesa hivi. According to mtandao wa naijaquest.com pia pamoja na Wikipedia wanakuambia kwamba Platnumz Diamond au Diamond Platnumz ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 5. Ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 5, lakini hiyo ilikuwa ni mwaka 2019. I don't know mpaka sasa hivi atakuwa amefikisha shilingi ngapi. Hiyo ya Alikiba ni mwaka 2020. Hiyo ya Diamond Platnumz ni mpaka kufikia mwaka 2019, lakini mwanzoni pia mwa mwaka 2020 wameripoti kwamba utajiri wake ulikuwa ni hizo hizo dola za Kimarekani milioni 5. We don't know kwa sasa hivi atakuwa na shilingi ngapi. Hem, tuzibadilishe hapa dola za Kimarekani milioni 5 ziende kwenye shilingi za Kitanzania. Utajiri wake unakuja ni bilioni 11.571. Jamani, ni bilioni 11. Bilioni 11 sio mchezo jamani. So according to mtandao wa naijaquest.com pamoja na Wikipedia wanakuambia kwamba baada ya kufanya utafiti wao wamegundua kwamba Diamond Platnumz ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 11.5. Ukikadiria hapo inakuja kama bilioni 11.6. Ebane, huyu ndo msanii tajiri kuliko wasanii wote hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo takwimu, anaanza Diamond Platnumz, anakuja Alikiba. Ukiangalia hiyo takwimu utagundua kabisa anakuja Alikiba, alafu ndo anafuata wasanii wengine. Harmonize bado still ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 1.1 sawa na bilioni kama 2 hivi, huku Alikiba akikimbia mpaka bilioni 9, huku Diamond Platnumz akienda mpaka bilioni 11. Utajiri mkubwa kweli kweli. Sasa tuje East Africa, takwimu ya East Africa ikoje? Je, Alikiba atakuwemo ndani ya wasanii sita matajiri hapa East Africa, atakuwemo au basi mizengwe mizengwe? Vipi Harmonize atakuwemo au naye hakuna kitu chali? Tuangalie kuanzia msanii nambari 1, msanii nambari 2, msanii nambari 3, msanii nambari 4 mpaka msanii nambari 6. According to tovuti ya jambonews.co.ke, wao wanasema kwamba msanii nambari 6 anayeongoza kwa utajiri unaambiwa ni Jaguar. Ndo hivyo tunaambiwa ni Jaguar ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 3.2. Ukizibadilisha zije kwenye shilingi za Kitanzania milioni 3.2 inakuja kama ni bilioni 7.4. So Jaguar ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 7.4. Ukija namba 6, hiyo namba 6 kumradhi. Tukija namba 5 tunaambiwa ni mtu mzima Professor Jay. Hao wote ni member of parliament. Huyu ni kutoka Tanzania, mwingine kutoka nchini Kenya. Jaguar ni kutoka nchini Kenya, au Professor Jay akitokea nchini Tanzania. Wamelingana utajiri. Tunaambiwa hapa Professor Jay ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 3.5. Milioni 3.5. Hem, tu convert hapa, tufanye conversion tuone. Milioni 3.5 kwenda kwenye shilingi za Kitanzania inakuja shilingi za Kitanzania bilioni 8. So Jaguar alikuwa na bilioni 7, huyu ni bilioni 8 Professor Jay ambaye anashikilia nambari 5. Tukija kwenye nambari 4 anakamata Akothee. Akothee ana utajiri wa dola za Kimarekani naye ni bilioni 8 hizo hizo kwa sababu amelingana na Professor Jay, naye pia ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 3.5. So ukifanya conversion hapo inakuja kama zinakuja kama zile zile za Professor Jay. Sema yeye huenda amemzidi points Professor Jay, that's why amewekwa nambari 4. Tuje nambari 3. Nambari 3 according to hiyo tovuti wanadai kwamba ni Alikiba ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 4 sawa na bilioni 9 kama nilivyokujuza hapo mwanzo. So Alikiba anakamatilia, wanashikilia nambari 3. Kuna watu mlikuwa mnamchukulia Alikiba very easy, mnamchukulia kawaida kawaida tu. Na pia East Africa anakamata nambari 3 kwa wasanii ambao wana utajiri mkubwa hapa East Africa according to tovuti mbalimbali. Sijachukua tovuti moja. Unajua ukichukua takwimu kutoka tovuti moja unaweza ukaingizwa cha kike. So nimechukua takwimu kutoka tovuti tofauti tofauti. That's why ninavyotangaza nakupa kabisa Na evidence kwamba hii nimeitoa katika tovuti hii, hii nimeitoa huku, nimeitoa huku, na according to uchunguzi ambao wao wameufanya, huenda takwimu zao zikawa za kweli kabisa. Nambari 2 unaambiwa East Africa anakamata msanii kutoka nchini Tanzania Platnumz Diamond, anakamata nambari 2 na utajiri wake ni ule ule dola za Kimarekani milioni 5 sawa na bilioni 11 za Kitanzania. Huku nambari 1 unaambiwa anashikilia Jose Chameleone, yeye ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 6. Badilisha hapa dola za Kimarekani milioni 6 zije kwenye shilingi za Kitanzania, utapata ni pesa ndefu kweli kweli. Naomba tubadilishe hapa, inakuja ni bilioni 13.8. Ukikadiria hapo inakuja bilioni 13.9. So Jose Chameleone ndo anaongoza hapa East Africa kwa wasanii matajiri au wasanii wenye mtonyo mrefu kuliko wasanii wote. Odho kutoka huko nchini Uganda anakamatilia nambari 1 akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 6 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 13. Ebane, kwa wale watu ambao mlikuwa mnawachukulia baadhi ya wasanii very easy, inabidi mjue kwamba wanamiliki mtonyo mrefu. Harmonize unaambiwa sasa hivi ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni, not bilioni kumradhi, milioni 1.1 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 2.5, huku Platnumz Diamond akiongoza nchini Tanzania, ila East Africa anakamatilia nambari 2 according to tovuti mbalimbali za burudani kutoka hapa East Africa na nje ya Afrika pia. Nimekusomea naijaquest.com na tovuti nyingine kadha wa kadha, Wikipedia pia na tovuti nyingine ambazo zinaaminiwa tofauti tofauti duniani kote. Ebane, naomba nisiongee sana. Nimekwambia kwamba kielele changu leo hii kimenituma kuongelea mali za watu. Nimeona nikuletee ili ujue mali za wasanii according to tovuti mbalimbali. Uchunguzi wao waliofanya wamegundua kwamba wasanii hao wana utajiri huo. Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Unaonaje hiyo listi iko sawa au unahisi sasa hivi kuna wasanii watakuwa na mali nyingi zaidi? Diamond Platnumz atakuwa na mali nyingi zaidi, maana mtu kufikia hatua ya kununua hotel, au Alikiba pia atakuwa na mali nyingi zaidi, au Harmonize pia atakuwa na mali nyingi zaidi. Hizo tovuti zimemuonea na vitu kama hivyo. Just drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.